Wewe utafuzu kwa pointi gani? Tungepata pointi 3 hapa tungefuzu. Lakini leo hii tumeambulia pointi 1 tena tuko nyumbani, umeshatangulia goli 2 nyumbani kipindi cha kwanza. Watu wamejitahidi, wamepambana, goli 2 zimepatikana kipindi cha kwanza.
Kuna alama 6 ziko mbele.
Alama 6 zitatusaidia nini?
Angola 3, nyumbani 3.
Sio rahisi. Yaani kama mpira huu unacheza nyumbani kwako hivi, wewe ugenini utacheza hivi? Ndugu zangu, mpira Simba tumeshafeli.
Ndio.
Aliyotuloga tunamuomba chonde chonde, tutachanga hata pesa. Huyu mganga wao aliotuletea sisi ambao wanatufelisha kila kukicha. Wachezaji wetu baada ya kupiga mpira mbele unarudisha mpira nyuma. Kwa kweli hatuwezi kutoboa kwa mtindo huu. Ndugu zangu, waandishi wa habari, sikufichi, sio wafichi nyinyi ndugu zanguni. Mganga leo hadi mchawi anatulogea timu yetu, nikimbaini huyo ninaenda kulipuka naye bomu.
Sasa unajuaje
Kama yupo?
Yupo, wapo tena upande wa pili. Mimi najua kabisa wapo tena upande wa pili.
Upande wa pili?
Nakwambia wapo kwa sababu upande wa pili wana mtu wao ambao wanamtumia kutuzofisha sisi, lakini na imani ya kwamba haya mambo wanayotufanyia kwa kweli roho inauma sana.
Upande gani? Upande gani huo?
Hapa nyumbani kwa Mkapa inakuwa hivi, kwa kweli roho inatuuma sana kwa kweli. Wallahi nakwambieni kwa mtindo kama huu, hebu niambieni viongozi mko wapi? Viongozi angalieni makosa, wachezaji wanatufelisha. Nani wanaowaloga wachezaji hao mpaka wanarudisha mpira nyuma, tunaenda kufungwa sisi wenyewe. Unashinda kubutoa mpira uende mbele huko unakuja kuleta.
Usilie, usilie.
Pole sana.
Pole pole pole.
Lakini umecheza na mtu ambaye amewahi kuwa bingwa.
Mimi sielewi kwa kweli, mimi sielewi. Sielewi kabisa.
Umecheza na timu kubwa lakini Esperance Tunis.
Ni kweli tunaumia sana sisi kama watu washabiki.
Ndio, ndio.
Sisi ndio tunaoingia uwanjani. Sisi ndio tunaopambana kwa ajili ya timu yetu ikae vizuri, lakini kwa nini? Ni nini kinachotufelisha kila kukicha? Sisi tunafeli kila kukicha, kwa nini? Inatuumiza sana sisi. Kila siku tunaacha kazi zetu tunakuja uwanjani, tunakuta malolosi kama haya. Nini sasa? Tumeshapata pointi 3 leo unaachia magoli. Tunakuja kufungwa sisi tunarudisha magoli. Na hii chupuchupu ya golikipa yetu kupata penati na kupangua penati. Ingekuwa hivyo sisi tulikuwa tumekosa hata hiyo penati, hata hiyo pointi 1.
Chama sikaja Chama ligi mabingwa.
Chama amekuja, lakini alichokifanya Chama ni kikubwa. Chama amefanya kazi kubwa.
Ndio.
Yaani kule nyuma tu ndio Kante ametufelisha. Ina maana wale kupata goli la kwanza wale ndio chanzo cha kupata goli la pili. Chanzo cha kupata goli la pili. Kante, kwa nini usipiga mpira uende huko mbele, unakuja kupiga mpira urudi nyuma? Matokeo yako unaleta mambo kama haya ajabu. Sisi tunakuja kutoa suluhu mambo gani hayo?
Bwana, maoni gani kwa viongozi?
Maoni kwa viongozi, jamani, watuangalie. Kama kuna kamati ya ufundi haifanyi kazi, mnalipa pesa za bure wa timu wenu hiyo kamati ya ufundi. Si tuko mashabiki tuna uchungu na timu yetu. Leo hii mimi natoa machozi, hajafa babangu wala hajafa mamangu. Leo hii natoa machozi namna hii kwa ajili ya Simba yangu.
Na mtu mzima kabisa watoa machozi.
Kwa nini? Mimi natoa machozi kwa ajili ya Simba. Kwa sababu gani? Viongozi watuangalie jamani. Mimi kama Sakho Simba nasema hivi, nitakuja kulia na mtu kwa mtindo huu. Haiwezekani. Sisi tunapata shida, tunatembea na timu mkoani, tunaenda kila sehemu na timu yetu. Kama kamati ya ufundi haifanyi kazi vizuri, hawalipi hela ili kuzuia kupata fedheha kama hii, waache. Sisi kamati ya ufundi tunaiweza. Mtaacha kuvunjika moyo leo una pointi 1 nyumbani. Hakuna Simba kama hii ambayo imetufelisha kama hii. Ndio Simba ya kwanza kutufelisha. Wewe mechi 4 unapata pointi 1, umeshawahi kuona wapi Simba hii? Hii imekuwa Simba unyau tena hii.
Sasa nini kifanyike sasa?
Nini kifanyike? Viongozi kwanza pale mbele maelewano yawepo. Hebu watuambie wachezaji hawa mnawapa posho zao? Kama mwapi posho zao, hawezi kucheza juu ya kiwango, atacheza chini ya kiwango. Kama posho hawapi, watacheza chini ya kiwango. Ila kama wanawapa posho wanajituma. Haiwezekani, wanajituma. Kwa sababu hawapi posho, ndio maana watuambie, kwa sababu mshahara unaweza ukaenda kushtaki FIFA au CAS. Sawa, lakini posho haiwezi kushtaki mahali. Ndio maana wachezaji hawajitumi. Asante. Ingia tena uwanjani kwa ajili ya mechi ya Simba yoyote, hatutaingia. Suluhisho kubwa kuwaadabisha viongozi pamoja na wachezaji pia, kwamba mafansi wamechoka, wamechoka karaha.
Sisi kama mafansi tumeshachoka karaa, yani kuwaadabisha kwamba kwa sababu wanapotuona tunaingia hivi, wanatuona majukwani tunavyofanya, tunaingia kwa wingi, wanaona tu kwamba watu tuko wote pamoja. Lakini tusipoingia uwanjani watajua kwamba hawa watu wana hasira. Kwa hiyo nawaambia mashabiki wa Simba popote mlipo, Simba itakapokuwa popote ilipo inacheza, bora kuisusia mechi, wajue kwamba na sisi pia tunaharibu pesa zetu kwa sababu ya hii timu. Tunaumia sana, tunapata uchungu sana. Leo hii mimi natoka machozi kwa ajili ya Simba. Hajafa mamangu wala hajafa babangu. Natoka machozi kwa ajili ya Simba. Nalia kwa ajili ya Simba. Simba tena gharama natoa pesa yangu, nanunua jezi, natoa pesa ya kiingilio. Leo hii nakuja kuambulia maumivu. Si maumivu hayo. Sijawahi kuona timu Simba kama hii inakuja kupata pointi moja mechi 4, haijawahi kutokea klabu bingwa. Hii ni fedhea kubwa sana, na sisi tunasema hatutakubali kwa fedhea hii, hatutakubali hata siku moja.
Anampa adui akafunge. Huyo ni kiongozi. Tuweni wa kweli jamani. Wachezaji wametukosea. Huo ndio kweli.
Wachezaji?
Wametukosea.
Una lipi la kuambia sasa wachezaji?
Wanapaswa kujituma na wanapaswa kubadilika. Umeona? Haya ni mawazo yangu binafsi. Leo mimi wa kumlaumu ni wachezaji. Wameshindwa kucheza mpira. Wameshindwa kucheza mpira. Of course.
Unaona nani alipata chance ya wazi akashindwa kuitumia vizuri kupatia Simba apate nafasi ya alama tatu?
Na kuuliza swali. Leo tulipocheza hapa pale uwanjani, nani mwenye makosa? Wewe hapo nani mwenye makosa? Mwenye makosa wachezaji, kwa sababu tumeingiza nani? Tumeingiza Selemani Mwalimu. Ametengeneza nafasi ngapi? Ametengeneza nafasi ngapi? Eneo ambalo kwa cheza Alassane Maodo Kante amecheza na Yusuf Kagoma. Ametoka Yusuf Kagoma. Umezoea? Ametoka Yusuf Kagoma kaingia Nabi Kamara. Ame impact yake nini kwenye eneo defensive? Ukiangalia goli la pili ambalo tumefungwa limeanzia kwenye kiungo cha katikati. Amekokota kwenye center back, mabeki wanaangalia wanakaa kwa macho, kageuka ka score.
Ni kweli kwamba wachezaji waliosajiliwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi hawana quality kama inavyoeleweka kwa baadhi ya wachambuzi?
Wapo wenye quality. Wao sema wana quality. Kwa mfano unaona Ligese Gueye. Lugese Gueye amecheza vizuri, amecheza, amejitahidi. Kwenye box alikuwa anafika. Lakini angalia Elie Mpanzu Kibisawala namna ambavyo amecheza, lakini alikuwa afiki kwenye box. Haya, ameingia Selemani Mwalimu. Ameingia Selemani Mwalimu, amekuwa na impact gani? Unaona vizuri? Hicho ndicho tunaangalia sisi. Nikuulize swali. Wewe unaumwa malaria. Unaumwa? Sindano unachoma mimi utapona? Wanachama wengi wa Simba na mashabiki wengi wa Simba hawajui tatizo la Simba liko wapi. Umeelewa? Yaani huwa tunalaumu watu ambao hawana matatizo, wenye tatizo tunawaacha. Umeelewa vizuri?
Mimi sina mtu wa kumlaumu, na walaumu wachezaji wameshindwa kuwa makini, wamerudisha mpira kizembe. Alassane Kante anaenda kupata goli, wale jamaa wanarudi mchezoni, lakini kwa tayari wale tunawamaliza, tunatafuta goli la tatu na la nne, lakini mwisho wa siku wamekuja kutafuta wao goli la tatu, wamepata mbili, wamepata penalty, lakini ndio hivyo, mpigaji kaenda kapaisha, katunusuru sisi angalau tupate hata hii alama moja. Kwa hiyo kwenye michezo inayofuata hii tupambane, at least mchezo wa mwisho dhidi ya Selemani yetu tupate hata alama zetu tatu, na huo mchezo dhidi ya Petro tukawaharibie tu, at least tufikishe hata alama 7. Kama kutatokea mtu yeyote kateleza, basi itokee dharura twende hatua robo finali, lakini nafasi yetu ya kwenda robo finali ni ndogo sana, sawa sawa na ngamia kupenya tundu la sindano.
Hizi lawama apelekewe nani sasa?
Lawama moja kwa moja kwa siku ya leo, mimi binafsi niseme tu wachezaji wameshindwa kuwa makini, kwa sababu tumepambana kila namna kuhakikisha tunapata alama tatu, lakini mwisho wa siku wachezaji wamekosa umakini jinsi ya kujilinda pale golini kwao, wanarudisha. Sababu mpira unarudisha kwa kipa afu haufiki, unategemea nini? Makosa haya yashai kufanya Che Malone Fondoh yakatugharimu, lakini leo Alassane Kante pia ameenda kufanya makosa hayo hayo, ameenda amerudisha mpira, anaenda kumfunga golikipa wake. Kwa hiyo binafsi yeye ndio amefanya kwamba wale jamaa leo waje kupata sare na wangepata matokeo kupitia yeye. Kwa hiyo binafsi msalaba huu binafsi au bebe, ahakikishe kwamba amekuja Simba kufanya kazi, ajitume, apambane, kwa sababu tuna mashindano mengi. Bado tuna NBC Premier League, lakini bado tuna FA yetu ya ndani. Kwa hiyo apambane, ahakikishe kwamba Simba at least tubebe hata ubingwa wetu wa ligi ili tupate sehemu ya kujifariji msimu huu.
Tuseme leo ulikuwa ni mfupa mzito kwa Simba Sports Club, maana walikutana na timu yenye ubora namba 4 kwa ubora barani Afrika.
Hakukuwa na ufupa mzito kwa sababu wote tupo kwenye top 5, kwa sababu tumekutana wakubwa tupo na mpira umeona umechezwa kikubwa. Na sisi ndio tulikuwa na nafasi kubwa ya kupata matokeo siku ya leo. Tumescore goli mbili, lakini umakini wetu ndio umefanya wale warudi mchezoni na waje kupata sare. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, tupambane kwenye michezo mingine, lakini mpaka sasa tumeshaumaliza mwendo, hatuna namna.